Karibu tena katika kipindi chako cha Anko Emma na Watoto. Wewe kama ni mzazi ama mlezi basi au ni mtoto, basi upo katika kipindi ambacho tunakwenda kukuburudisha na kukuelimisha na kukufanya basi uonekane janja, very bright. Kwa makuzi mabora ya mtoto wako inabidi uangalie kipindi cha Anko Emma na Watoto. Basi leo nakuja kuletea mambo ambayo yanaashiria mtoto wako ana akili nyingi sana. Yaani tunasema mambo haya ukiyaona kwa mtoto wako basi utajua kabisa mtoto wako ana akili nyingi sana, ni very genius. Najua wengi wanatamani kuona watoto wenye akili. Sasa sifa zifuatazo zitaonyesha kwamba mtoto wako ana akili nyingi. Ya kwanza kabisa tunasema mtoto anakuwa ni mdadisi. Hapa tunamuona kwamba mtoto anapenda kudadisi vitu, anakuuliza maswali. Yaani ukimwambia fanya jambo fulani, basi mtoto anauliza kwa nini nifanye? Hiyo inaonyesha kwamba mtoto ana uwezo mkubwa wa kutafakari. Yaani kabla hajafanya jambo lolote lazima ajiulize kwa nini nafanya jambo hilo. Jambo jingine ni mtoto mwenye kupenda kufuatilia vitu tofauti tofauti. Yaani ukimwelekeza tu mara moja basi ameweza kulijua lile swala na amelitekeleza kwa ufasaha. Jambo la pili ni kwamba mtoto atapenda kufanya mambo yake yeye kama yeye mwenyewe. Hapo basi utajua kabisa una mtoto mwenye akili nyingi sana, na anapoendelea ukimlea katika mazingira mazuri atakwenda kuwa genius. Tunazungumzia kama Albert Einstein au Isaac Newton. Unakuta mtoto unataka umsaidie jambo fulani, yeye anakataa, anasema hapana, anataka afanye yeye mwenyewe. Basi wewe cha kufanya inabidi ufanye juu chini, umkuze katika hali ya yeye ya kujitegemea. Hiyo itamsaidia kabisa hata anapokuwa mkubwa hatopenda kutegemea vitu, hatopenda kufuatafuata watu, hatopenda, ana maana atasimama yeye kama yeye. La tatu, mjua mtoto mwenye akili nyingi sana anapenda, utagundua mtoto wako ana akili nyingi sana kwa sababu anapenda kutengeneza vitu vipya. Yaani wewe kwa wewe mwenyewe utajikuta kitu anachokifanya utaona mbona kama hichi sikielewi, lakini yeye unajikuta anabuni kitu kingine. Kama ni magari anafuatilia kutengeneza magari, unakuta anafuatilia labda kama ni kutengeneza labda ni ndege, basi jua hapo mtoto wako ni very very genius. Kinachotakiwa sasa kama mzazi uendelee kumkuza katika njia zile zile za kile kitu anachokipenda. Mimi sina mengi ya ziada. Mimi ni Anko Emma. Mpaka wakati mwingine nitakuelekeza ni namna gani ya kuwalea watoto wenye vipaji maalum au watoto ambao umeshawagundua wana akili nyingi. Nitakuelezea ni jinsi gani ya kuwalea kama wewe mzazi. Najua masomo haya hayapatikani mashuleni, lakini Anko Emma na Watoto yupo hapa kuhakikisha watoto wote wanakuwa vizuri na wazazi wanajua jinsi gani ya kuwalea watoto wao. Mimi sina kingine la ziada, mimi ni Anko Emma.